Katika harakati za kwenda kijiji cha Kagunga kwa ajili ya huduma za bima ya afya pamoja na chanjo, bahati mbaya sana boti lao waliopanda likapata hitilafu kwa sababu ya dhoruba ambayo ilitokea kule ziwani. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walifariki ni pamoja na kijana wetu Eric, na sasa hivi naambiwa kwamba waliofariki sasa na yule ambaye nilisema hajapatikana tayari ameshapatikana, sasa hivi wako 8. Sasa kwa niaba ya serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mnakumbuka wote, baada ya kupatikana na kadhia hii, Mheshimiwa Rais alituma salamu za pole kwa mkoa mzima wa Kigoma kupitia kwenye vyombo vya habari akihusiana pamoja na hivyo vifo ambavyo ndugu yetu kijana wetu Eric tulikuwa tunamsindikiza. Sasa pamoja na hizo salamu pia amenituma nije nitoe salamu za ubani kidogo, ambayo Mheshimiwa Rais ametuma shilingi milioni 1 kwa ajili ya ubani kwa ajili ya mpendo wetu Eric. Sasa hilo ilikuwa ndio salamu za serikali, lakini kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu IGP mstaafu na Balozi Simon Nyakoro Sirro anawapa pole sana wafiwa wote, lakini na wana Kigoma wote, wana Kasulu pamoja na wana Mganza. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Mimi sasa naomba niondoke, mbaki na amani ya Bwana, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana. Cha msingi amani ndiyo inayotawala, inayotakikana, kwa sababu tusipokuwa na amani na tusipokuwa na usalama unaotakikana, hatuwezi kufanya shughuli zetu zingine za kimaendeleo. Mungu awape nguvu, tufanye tukae kuishi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa, ili tuendeleze nchi yetu na Kasulu yetu. Asanteni sana na wapeni pole. Mungu awabariki sana. Asante.